Najua ule pastor nilikuta akiombea washiriki, kila mmoja anamwekea nini? Mkono. That pastor was doing something which is very unique. Those members wakienda wanasema tumeombewa na pastor wetu, pastor wetu anatupenda. It's a simple thing. Leo mama alikuwa kama wanani, ameweka wote mkono. It's a simple thing, but to them it's a big thing. Wakienda kuongea na washiriki wengine, wewe umefaulu, inajulikana unafanya kazi ya Mungu. And that's a simple thing. I want to tell you, this church, hapo walienda kuwauliza because they need to know kwa nini watu wengine wanapendelewa na wengine wanawachwa. Wakati wowote tukiwa na vitu vya kusaidia wale wa Cretans against the Hebrews, they came and divided into themselves. Ikaonyesha kama kanisa limegawanyika mara ngapi? Mara mbili. But in this case there was a wisdom. Walipokwenda kuuliza wale mitume, mitume walisema kweli tumesikia, lakini hii si kazi yetu. Now listen to that. Lakini hii si kazi yetu. Sisi kwenda kukayanyia washiriki vitu it's not our work. Kazi yetu ni kufundisha neno. Unasikia? Kazi yetu ni kufundisha neno na kuwasaidia watu kumjua Mungu zaidi. But that is where the problem is. Mchungaji, usifanye vitu vyote kanisani. Kuomba ni wewe, kufungua ibada ni wewe, kuworship ni wewe, follow up unaenda peke yako. Tukiwa na kitu ya kufanya kanisani ni wewe, pesa zikitoka hata treasurer hashiki ni wewe. Wewe ndio kila kitu. Alafu watu wanakuachia kazi yako wewe. Unajua una mahali unaenda. Kwanza utachoka. Sasa mimi ambayo Mombasa niko na kanisa la maelfu na ibada tatu, nikitaka kufa na kupona kweli nitaweza? Mimi ni mimi ni mimi ni mimi, nitaweza kweli? These people had a duty to perform. Mitume walikuwa wanasaidia kanisa kwa neno la Mungu, kuwasimamisha imara na kuelewa what the kingdom of God is talking about. And they were very, very honest. Wakasema hiyo kazi kweli hawa wameleta, lakini si kazi yetu. Are we together? That is why nilisema we have administrative structures in the church. Mpatie deacon nafasi yake.